Muungano wa wanawake wakulima wa Kenya wametaka hatua za haraka na madhubuti kuchukuliwa ili kushughulikia unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya wanawake na wasichana. Wakihutubia wanahabari wakiadhimisha siku 16 za wanaharakati dhidi ya dhulma za kijinsia katika kaunti ya Migori. Katika kaunti ya Migori, Okoth alisisitiza kuwa ghasia katika jamii za mashambani na za wakulima zinahusiana sana na mila za kitamaduni, unyonyaji wa kiuchumi na mfumo duni.
Wasichana wanauliwa.
As we face these urgent challenges, we demand that immediate action to be taken to address violence against women and girls in all its forms. We call for the implementation and enforcement of existing policies.
Hii mambo ya kuuawa akina mama, unapata kama akina mama shauawa, watoto wamebaki pale, mzee ambaye ni muuaji amekimbia, ametoroka, ameacha nyumbani, watoto wamebaki yatima, hakuna yeyote ambaye anaweza kuwakimu. Tunaangaza hii kitu, tunasema ya kwamba serikali iondoke nje na iangalie vile tunaweza kusaidiwa.
We don't want to be blamed because you are being killed. That woman that was killed in Malunga, she was killed in her home. She was not killed because she was after anybody's money. She was not killed because she has taken anything from anyone. She was killed because she was a woman. And we don't want people blaming our young women that they are being killed because they love money. Nobody is forcing anybody to give anybody money.
Tunasema women in leadership wanapaswa kusimama na kupigania haki ya mtoto mwanamke.
Juhudi zinazidi kuwekwa kupambana na dhulma za kijinsia. Hii leo waziri mwandamizi Musalia Mudavadi na mshauri wa rais kuhusu masuala ya wanawake Harriet Chiggai